Awali ya yote niko hapa kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa Sheikh Jumaa Zuberi Homera, ambaye yeye kwa pamoja na mstahiki meya Sheldon Mohamed wametuandalia kwa pamoja iftar hii na iliyotukusanyisha sisi wote hapa jioni ya leo. Awali ya yote, Mheshimiwa mkuu wa mkoa anawashukuru sana kwa kuwa unaweza ukawa na shughuli ukawaomba watu waje na bado mwitikio ukawa sio wa kuridhisha, lakini kwa jinsi ambavyo ushiriki huu unaonyesha na mchanganyiko wetu wa makundi mbalimbali, kwa hiyo anawashukuru sana na akiamini kwamba huu ni upendo kwake, upendo kwa viongozi wenzake, lakini hususan upendo kwa wananchi na wanachama anaowaongoza, ambao kwa pamoja yeye na Sheikh Mohamed Dor wanafurahi kuona mmeshiriki tukio la leo na mmekuja kutia baraka katika iftar hii. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameomba kwamba pamoja kwa amani na umoja tuliokuwa nao kama tulivyoshiriki iftar hii, basi tutumie siku hii ya leo kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu, kumwombea kwanza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumwombee ulinzi, tumwombee amani, tumwombee heri, aweze kuendelea kutuongoza vizuri katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia ameomba muombe yeye pamoja na viongozi wenzake waendelee vizuri kuongoza mkoa wa Mbeya, waendelee vizuri kushirikiana na sisi kama ambavyo wameonyesha kwenye iftar hii. Na la tatu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa anawatakia maandalizi mema ya sikukuu ya Eid el-Fitri. Anaamini hizi zikiwa siku za mwisho za mfungo, basi Mwenyezi Mungu pamoja na baraka zake za mfungo huu wa siku hizi za mwisho, basi tuende nazo katika maandalizi yetu mazuri ya kuhakikisha tunasherehekea sikukuu ya Eid el-Fitri kwa amani, kwa upendo na kwa umoja kama tulivyoonyesha siku ya leo. Lakini pili, haya ni ya kwetu sasa, mimi kama kamisa wenu wa wilaya hii, kwamba sisi pamoja na viongozi wenzangu tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa busara zake, kwa uongozi mzuri, kwa hekima zake, kwa maelekezo mazuri, lakini pia amekuwa mwalimu mzuri katika kufanyisha sisi wakuu wa wilaya pamoja na viongozi wenzangu katika kutenda majukumu yetu kama sheria inavyotaka. Amekuwa mlezi mzuri siku zote, amekuwa mwalimu mzuri na amekuwa mwelekezaji mzuri. Hivyo mnapoona tunafanya shughuli zetu kwenye wilaya zetu na katika nafasi zetu nyingine mbalimbali, basi mjue tuna kiongozi mzuri, tuna mwalimu mzuri na tuna mwelekezi mzuri. Lakini kwa upamoja wao, yeye na Mheshimiwa Meya na mstahiki meya wa jiji la Mbeya wameonyesha haya kwa mfano, na sisi kama viongozi wenzao tutaendelea kuyaiga na kuyatekeleza yale tunayoyaiga kwao ambayo ni mazuri kwa jamii yetu na viongozi wetu. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameomba, kawaida sherehe ina furaha yake, sherehe na mashamshamu yake. Kwa hiyo sisi kama waalikwa tulioshiriki iftar ya leo, twende na ujumbe kwenye familia zetu kwamba tusherekee sikukuu hii kwa amani, tuwalinde watoto wetu na tuwaombee na madhila yoyote ambayo yanaweza kuwapata wakati wakisherehekea sikukuu hizi. Lakini pili, tuwe mabalozi wazuri wa kuhimiza amani, mshikamano, umoja na upendo kama ambavyo inaonekana katika mkusanyiko wetu wa leo.
Nichukue fursa hii awali ya yote kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani bila ya utashi wa Mwenyezi Mungu jambo hili ambalo limeandaliwa kwa pamoja kati ya mkuu wa mkoa na mstahiki meya lisingeweza kufanyika. Limefanyika kwa sababu Mwenyezi Mungu ametaka liweze kufanyika. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na vile vile nawashukuru walioandaa hafla hii ambao ni Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mstahiki meya wa jiji letu la Mbeya. Nawashukuru sana kwa kuwa na fikra hiyo ya kuweza kufanya kitu hiki kizuri na kikubwa. Ni kitu cha kiibada kwa sababu ni mlo kama milo mingine, lakini leo hii sisi Waislamu mlo huu ni mlo wa kiibada baada ya kukamilisha saumu ya siku ya leo ambayo huwa tunaianza baada ya alfajiri mpaka pale jua linapozama. Kwa hiyo mlo huu wa iftari huwa ni mlo wa kiibada kukamilisha saumu ya siku husika.
Nawashukuru kwa sababu pia wameshiriki nasi katika furaha. Tunafundishwa katika dini kwamba anayefunga ana furaha mbili, ana furaha pale anapofuturu na atakuwa na furaha kesho atakapokutana na muumba wake, pale ambapo sasa atapewa malipo kwa kile alichokifanya.
Nami pia kwa niaba ya Jukwaa la Wakristo ambalo linaundwa na TEC, CPCT pamoja na CCT, nitumie dakika chache hizi kushukuru mwaliko huu kupitia mkuu wa mkoa ili tushiriki pamoja katika iftari hii jioni hii ya leo. Tumetambua haya yote yamekuja kwa sababu ya upendo na umoja alionao kwanza Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na watu wake, lakini pia ni tunda la amani ndani ya nchi yetu chini ya uongozi madhubuti Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunda hilo la amani haliji hivi hivi tu, kwa sababu ya mambo mengi, malezi bora ya kidini pamoja na kindugu. Ninashukuru sana sana sana, tumefurahi sana, tumeona upendo mkubwa namna hii. Ndugu zetu, hatuwezi kuelezea kwa ndani jinsi ambavyo tumeguswa na jambo hili, lakini hakika itoshe kusema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hii kuja pamoja. Ni jambo la heri, jambo la baraka. Nimeyasikia, hata wenzangu wamesikia kwa habari ya yale ambayo maelekezo ameyatoa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na hasa hali mbaya inaendelea ndani ya jamii. Sisi kama Jukwaa la Wakristo tumejipanga vizuri sana kwa ajili ya kupinga na kukataa aina na dalili zozote za ukatili na matendo maovu. Kwa kusema hivyo, pia tunaungana na nyinyi pia wenzetu ndugu Waislamu kwa ajili ya kuyakataa hayo. Sio mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu, hata kwa ajili ya mila na tamaduni zetu, yanaharibu kizazi hiki na kijacho. Kwa hiyo jambo hili tunatoa pamoja kwa ajili ya kuangalia hayo pamoja. Lakini pamoja na hayo, sisi pia ni wajumbe wa amani. Tunatamani sana kuungana pamoja na serikali, lakini pamoja na jamii yote, watu wa Mbeya, kuhubiri na kuitaja amani, kwa sababu ile hali ya kukaa pamoja na hali ya kimaendeleo ndani ya jamii yetu haiwezi kutokea bila kuwepo na amani.
Pata habari saa 24 kupitia HAROUB TV.